Sasa nakupa za ndani. BENCHIKHA, kikao cha juzi cha Simba kilichofanywa kaomba mashine mbili. Kati ya hizo mashine mbili hakuna hata mchezaji wa milioni 600. Mchezaji wa kwanza bilioni 2, wa pili bilioni 1. Mohamed Dewji akasema fedha sio tatizo, tatizo moyo. Hao wachezaji wapo tayari kuja kuchezea Simba. Sisi hao. Nenda nayo hiyo.
Tatizo sio pesa,
Tatizo sio pesa. Hao wachezaji wana mioyo ya kuchezea Simba.
tatizo moyo. Hapo umezungumzia bilioni 3.
Wewe timu unaionaje Simba? Simba kila mchezo unavyocheza unaona kabisa inazidi kubadilika. Dua, wachezaji wa Simba walikuwa walindi, wapo uchi. Mimi nakwambia ukweli, Simba siku vinavitafuna vitu viwili, dua na fitness. Yaani jirani anaweza akatoka nje akachukua msumari wake akachomeka. Kwa sababu mimi kwanza nilikuwa namtaka BENCHIKHA kwa vitu viwili. Cha kwanza kujivunia Simba sasa inaendana na malengo yake. Sijui unanielewa, haiwezekani unataka nusu finali alafu una kocha. Yaani hata ukitaja makocha 10 Afrika hayupo. Si wabezi au wengine kusema eti labda sio makocha wazuri, ila ile inaleta faraja.
Sesheni na tunaendelea kupiga stori zinazohusiana na masuala ya soka. Tupo na MIRAJI mara moja, imekuwa ni muda mrefu umepita hatujazungumza naye, na tupo hapa kujadili zile ambazo hujiri baada ya dakika 90 na kabla ya dakika 90. MIRAJI, imekuwa ni muda mrefu kidogo. Tunahitaji kujua tofauti ya Simba ambayo ilikuwa chini ya Robertinho na tofauti ya Simba ambayo hivi sasa ipo kwa BENCHIKHA. Kipi unachokiona kimeongezeka, kipi unachokiona kimepungua?
Cha kwanza Simba Robertinho. Robertinho ni kocha kwanza mkubwa, afu ni kocha mzuri sana. Na hakuja Simba kwa bahati mbaya. Alikuja kwa malengo ya Simba na baada ya kumchunguza tukamwona ni kocha mzuri, kuna sehemu atatufikisha, na kweli Robertinho alivyokuja kuna sehemu kubwa sana alitufikisha. Alifika robo finali kama nakumbuka mashindano ya Champions League. Ni kocha vile vile Robertinho aliingiza namba kubwa sana Simba. Kama unakumbuka katika majiant ambao walifanikiwa kumpiga mtu goli 7, Simba naye yupo. Ehe, umeona mashindano ya nini ya Champions League. Lakini katika tofauti ya Robertinho na BENCHIKHA, nilikuwa naongea sana Robertinho, kuna baadhi ya makocha yake walikuwa wanamdondosha. Maanake katika kocha wa viungo, umeona timu ilikuwa haina fitness, ulikuwa unaona kabisa. Na nilikuwa naongea sana. Sijui unanielewa, lakini kwa BENCHIKHA kwa muda mfupi sana unaona kabisa wachezaji washaanza kuwa timamu kimwili. Sijui unanielewa? Ukicheki hata mechi ya juzi tuliocheza na Singida, wachezaji jinsi wanavyopambana, walioanza mpaka wanaingia sabu. Unaona kabisa Simba wapi tunaelekea. Sijui unanielewa? Ukiangalia tofauti nyingine ya BENCHIKHA na Robertinho, naona kabisa kwa BENCHIKHA kuna nidhamu fulani imeanza kutengenezwa mapema kwa wachezaji. Sijui unanielewa, ehe. Na ukiona vile vile kocha anatengeneza nidhamu mapema, ujue kabisa kwa kocha aliondoka, si ndio? Basi nidhamu kidogo ilikopo haipo, ilikopo imeyumba, haipo vizuri. Kwa hiyo katika hivi vitu viwili naona kabisa kama wapi tunapoelekea. Umeona? Na kama BENCHIKHA atapata usajili uliokuwa mzuri, manake usajili ambao yeye atahitaji, labda niletee Kisugu, niletee Mzee Mtitu, niletee Masatu, akaletewa. Na jinsi Simba inavyoelekea wachezaji naona kabisa washaanza kuwa timamu kimwili. Tunaweza tukafika sehemu pakubwa tu msimu huu.
Simba imekuwa haina yale malalamiko ya kuwakosa baadhi ya wachezaji, hususan inapokosa matokeo. Inatokana na nini?
Ndio kitu ambacho nilichokuwa nachokwambia. Simba ina wachezaji wazuri sana. Sijui unanielewa, inasajili vizuri sana. Ila wachezaji wa Simba walikuwa hapo timamu kimwili. Na mchezaji yote kama yupo timamu kimwili, alafu anakosa nafasi, ujue huyu mchezaji anapotea kabisa. Lakini mchezaji yupo timamu kimwili, lakini katika mechi mbili ya tatu anacheza, lazima kuna kitu kikubwa akupe. Mwangalie sasa hivi Mohamed Musa. Umeona? Hakuna mtu alikuwa anatarajia kama atacheza kipindi hiki, na ukiangalia ukubwa wa BENCHIKHA na ukiangalia na misimamo ya BENCHIKHA, tulitarajia wachezaji kama wale ndio wanaweza akapotea kabisa. Lakini yeye alichosema mashindano ya Mapinduzi ndio mashindano ambayo kila mchezaji anatakiwa mimi anishawishi. Umeona? Ehe, yani ananipa nini? Umeona? Yakisha mashindano ya Mapinduzi, maana yake kuna panga kubwa, kuna baadhi ya wachezaji litawaondoa. Kwa hiyo ndio maana kiona kila mchezaji akipewa nafasi anacheza kwenye kiwango kikubwa. Mwangalie Israeli Mwenda mechi na Singida. Angalia mzigo aliopiga Israeli Mwenda. Mimi ukiniambia man of the match nitakwambia Israeli Mwenda. Unaweza ukaniambia kwa nini sio Fabrice Ngoma? Naweza nikakutajia sababu mbili mpaka tatu. Ya kwanza, Fabrice Ngoma ni mzoefu sana. Sijui unanielewa, kwenye michuano na kwenye viwanja hivi vya Afrika utamuongopea kiwanja gani?
Umeona? Hauwezi kumuongopea kiwanja chochote, maana yake kashacheza kwenye viwanja vibovu kuliko hata hapa Tanzania. Sijui unaelewa? Ehe. Kitu cha pili ukimwangalia Fabrice Ngoma, si ndio? Toka kipindi ipo Robertinho, tanki lake lilikuwa lipo tayari. Kuna baadhi ya wachezaji unaona wapo tayari, lakini ukimcheki Fabrice Ngoma unamuona yupo tayari. Lakini mwangalie Israel Mwenda kipindi cha Robertinho, mmoja hapo mimi nilikuwa simuelewi nini anachokicheza. Lakini toka alipokuja BENCHIKA, wastani kama mechi mbili namuona kila mchezo anaopewa chance anabadilika pakubwa. Nani? Israel Mwenda. Ehe. Na kitu kingine cha Israel Mwenda mimi kumpa man of the match namba alienda kucheza. Sisi tumemchukua Israel Mwenda. Sisi tumemchukua Israel Mwenda aje kucheza upande wa kulia. Lakini kaenda kuwekwa kwenye upande wa kushoto. Na angalia viumbe waliokutana nao kwenye ule upande wa kushoto. Na kitu cha tatu, ile mechi alichonishawishi mimi, wala hatumii nguvu, wala hatumii mafaulo ya ajabu ajabu. Alikuwa anatumia akili nyingi. Angalia watu walivyokuwa wanakimbia kule kwenye upande wake. Mara kaja huyu Kaseke, mara anaondoka anarudi. Mara tu mwisho mpaka Kaseke alibidi apige na story tu, mdogo wangu leo umepiga mzigo. Sasa sisi kakubali kazi. Sasa vitu kama vile sisi ndo tunavyohitaji. Unaona kabisa sasa wachezaji wa Simba washaanza kufunguka. Umeona? Haya, ukimwangalia nani? Hamisi Abdalla. Umeona Abdalla Hamisi. Angalia ile mchezo aliopewa. Umeona? Angalia kipindi cha kwanza mzigo aliopiga. Unaona kabisa sasa huyu mchezaji mbona kipindi cha Robertinho alikuwa tupi hiki kitu, sasa hivi silikopo anapita tu, kwa sababu kipindi cha Robertinho si ndo kasajiliwa yeye, ile alikopo tumetandika reli. Hiki kipindi cha BENCHIKA alikuwa anapita tu. Sasa hivi kipindi cha BENCHIKA ndo anaanza kutandika reli. Unamwona sasa anakuja, anakuja. Sijui unanielewa. Sasa tunapozunguruka kote Simba alikuwa vinawatawala vitu viwili. Fitness na wachezaji wa Simba, si ndio wanashindwa kulindwa. Wala tusifiche. Fitness na wachezaji wa Simba wanashindwa kulindwa. Mzee Masatu kuna kitu alikiongea hapa, kama Wazanzibari walitaka Simba hata wiki mbili. Kwani walihitaji wakacheze mechi ya kirafiki? Dua zipo. Sijui unanielewa, ndio maana Mwenyezi Mungu anatusii sana tunapoamka salama tumshukuru. Unaona, tunapolala salama tumshukuru. Umeona, tunavyofanya harakati. Yaani kila muda umshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu anapokea dua za waja wake wote. Umeona? Sasa mwizi mwenyewe anaenda kuiba na muomba Mwenyezi Mungu na anaingia ndani na anatoka salama. Sijui unanielewa? Mwenyezi Mungu ni kumpa mtihani tu. Umeona? Kwa hiyo hata wana Simba dua Mwenyezi, tunavyofanya dua Mwenyezi Mungu anapokea kuwalinda wachezaji na wachezaji wenyewe kujilinda. Lakini Simba ilikuwa ipo uchi. Wachezaji wa Simba mzee wangu walikuwa hawana ulinzi wowote. Lakini sasa hivi toka waende Zanzibar unaionaje timu?
Dua zimefanya kazi, unataka kumaliza
Timu unaionaje? Wewe timu unaionaje Simba? Simba kila mchezo unavyocheza unaona kabisa inazidi kubadilika. Dua, wachezaji wa Simba walikuwa walindi, wapo uchi. Mimi nakwambia ukweli, Simba siku vinavitafuna vitu viwili, dua na fitness.
na fitness.
Yaani jirani anaweza akatoka nje akachukua msumari wake akachomeka.
Huku mlikuwa mfanyi dua, huku nyie ambao mpo bara
Lakini wapi? Mzee wangu subiri, sio kusema bara sisi tu walikuwa tufanye dua, si ndio? Jiulize kwa nini Zanzibar wachezaji wa Simba wanaanza kuwa timamu. Umeona? Hapa kati kuna vikao vya kikubwa sana Simba vilifanyika. Sijui unaelewa? Na hata ukija kuangalia mchezo wetu wa Simba unapochezwa, angalia kule juu VIP. Unaona kabisa kama sasa hivi wakulungu wanakula sahani moja. Sijui unanielewa? Hivyo pata picha anapokaa Mzee Dalali, anapokaa Kaburu, anapokaa Veva, anapokaa Chai Ageni, anapokaa na Mangungu, wanaicheki Simba hivi. Wewe unavyofikiri wanaiangalia kama anavyoangalia mimi na wewe?
wanaangalia kwa jicho gani?
Sasa watu washaiongoza Simba, wanaijua zaidi kuliko mimi. Kwa hiyo wanajua kabisa hapa kuna kitu tukiongeze, hapa kuna kitu tusikiongeze. Sijui unanielewa? Kwa hiyo vitu kama hivyo hapo, si ndio ndio vinaosababisha sasa hivi Simba unaiona kabisa inasimama
Ni kweli BENCHIKA amefaulu kusahihisha makosa yaliyokuwa kwenye vichwa vya mashabiki kuhusiana na wachezaji wao.
pakubwa sana, pakubwa sana. Sana. Pakubwa sana.
Pekee ambacho mnajivunia ni BENCHIKA kuwa sehemu ya benchi la ufundi la Simba Sports.
Ni kitu ambacho sisi ndo tunajivunia sana iko. Kwa sababu mimi kwanza nilikuwa namtaka BENCHIKA kwa vitu viwili. Cha kwanza kujivunia Simba sasa inaendana na malengo yake. Sijui unanielewa, haiwezekani unataka nusu finali alafu una kocha. Yaani hata ukitaja makocha 10 Afrika hayupo.
Si wabezi au wengine kusema eti labda sio makocha wazuri, ila ile inaleta faraja. Yaani hata unapokutana na Wydad ukimchukua anakwambia da, sahihi kuchukuliwa. Akimfikiria BENCHIKHA anaona sahihi kufungwa. Ndio maana ile mechi ilivyoisha. Tatizo lake nyinyi mechi kisha mnaanza kumkimbilia Kisugu. Mechi ilivyoisha tu pale mwangalie BENCHIKHA alienda kumfanya nini kocha Wydad. Afu akacheka sana. Akaambia babu, nimekupiga Morocco mara mbili na sasa hivi nakupiga tena Benjamin Mkapa mara tatu, we bado.
Tulia.
Afu akampa na jezi ya Simba, wakacheka sana. Akaambia bwana mdogo, utaingia tu kwenye mitego yangu. Yaani watu wanajuana kitambo kutokana na ule ukubwa. Kama ubwa mdogo nikikutana naye ananisumbua sana. Kaja kumzilishia Benjamin Mkapa. Na afu sasa nakupa za ndani. BENCHIKHA kikao cha juzi cha Simba kilichofanywa kaomba mashine mbili. Kati ya hizo mashine mbili hakuna hata mchezaji wa milioni 600. Mchezaji wa kwanza bilioni 2, wa pili bilioni 1. Mohamed Dewji akasema fedha sio tatizo, tatizo moyo. Hao wachezaji wapo tayari kuja kuchezea Simba. Sisi hao. Nenda nayo hiyo.
Tatizo sio pesa,
Tatizo sio pesa. Hao wachezaji wana mioyo ya kuchezea Simba.
tatizo moyo. Hapo umezungumzia bilioni 3.
Kuna mtu anaitwa Manzini, subiri adondoke hapo. Tapoteana hapa. Tulia. Wewe unafikiri sisi tunaogopa kupigwa goli 5? Kupigwa goli 5 au kukuondolea ubora wa thamani yako. Tunakubali tumepola pointi 3 na tunamheshimu aliyotufunga. Sijui unanielewa? Lakini nyinyi kitu ambacho mnachokihitaji nyinyi hakipo hivyo. Juzi CAF kathibitisha na FIFA.
Namba 7.
Sisi tunawaheshimu Yanga kwa sababu ni dabi, haikwepeki. Dabi na raha yake kumfunga mpinzani utamtania. Kweli tunakubali.
Unataniwa.
Tunataniwa na tunapokea matani. Sijui unanielewa? Tunapokea na tunamheshimu kwa sababu